Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa Sinza C jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kusisitiza kutengenezwa kwa barabara zinazojengwa katika mitaa hiyo kwa haraka na kwa kiwango ili kuepuka athari zilizoanza kuwakumba kutokana na ujenzi unaoendelea na athari zinazojitokeza. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema mtindo uliozuka wa ujenzi usiozingatia muda maalum na viwango umekuwa ukiathiri shughuli zao mbalimbali na hivyo kurudisha nyuma maendeleo yao kutokana na athari wanazozipata katika muda wa matengenezo.
Naomba uongozi wa halmashauri ya jiji ya wilaya Kinondoni itufanyie mipango au itutengenezee vizuri, ituboreshee ili tupate ni kupita. Kwa mfano mimi na basikeli hapa napata tabu na sukuma, wakati wa mvua ndo niibebe, sipati kuendesha niwahi kazini. Sasa inakuwa na matatizo.
Kweli mimi naomba kama serikali huwa inasikia watu, mimi naomba nisikie. Cha kwanza kabisa hii barabara, cha kwanza tunachokiangalia barabara, kama ni muda wamepangia basi watumie muda vizuri, watengeneze barabara. Cha pili, barabara tunaomba iwe ina kiwango. Kwa mfano, barabara Akachube Road, njia ya kwenda Mwananyamala, ni barabara imetengenezwa hata miaka miwili haina, barabara imekufa. Kwa kweli kama wanaamua kutengeneza kitu, serikali itengeneze kitu. Sio natengeneza kitu siku mbili tatu, kitu hamna kitu.
Akijibu maoni ya wakazi hao, diwani wa kata ya Sinza Mheshimiwa Renatus Pamba amesema wanakusudia kujenga barabara katika kiwango na hivyo wanalazimika kuchimba na hali hiyo kujitokeza, hivyo wanawaomba wananchi kuwa na ushirikiano katika kipindi cha ujenzi.
Kandarasi anafanya haraka kwa sababu mimi nipo bega kwa bega kwenye barabara. Adha kubwa tu iliyopo ni kwa ajili ya upana huu barabara, kuna watu wameingia kwenye eneo hili la barabara. Barabara ina mita 20. Kwa wananchi wengine ukienda mbele zaidi kule wameanza kuvunja, na mkandarasi lazima atoe, kuna miti ilikuwepo imeingiliana, lazima akate hiyo miti. Hata ukisema sasa hivi kule mwisho mkandarasi uko site anakata miti. Umeelewa? Ili kuweza kutengeneza level ya barabara, mitaro itakuwaje na maeneo ya waenda kwa mguu yatakuwaje. Lakini pia nitoe tu rai kwa wananchi ambao wanaona kabisa nyumba zao zimezidi, watusaidie kuvunja ili barabara iweze kwenda haraka na mkandarasi aweze kufanya haraka.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha mawakala wa huduma za pesa kwa simu za mkononi Tanzania CMPT imetoa wito kwa makampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania kutoa taarifa kwa wananchi pindi wanapopandisha gharama za kutuma na kupokea pesa kwa simu za mkononi ili kuepusha usumbufu mkubwa kwa mawakala. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CMPT Abu Haji Ali amesema kuwa hali hiyo imekuwa ikileta changamoto kubwa kwa mawakala na hivyo huduma hiyo kuanza kuhuzunikiwa na watumiaji pindi wanapokuta gharama zimepanda bila taarifa.
Watoa taarifa, jamani, kuanzia mwezi huu tutapandisha viwango vya kutuma pesa na kutoa pesa kwa watumiaji. Hii inaweza kuwa na tija kabisa. Lakini kama wenyewe wanaweza wakakaa na kufikiri sasa hivi kwa kuona maslahi yao, aidha wanabanwa, wanafanya na wakaamua kupandisha viwango, mwisho wa siku mtu wa mwisho mtumiaji ndo anapata shida kubwa hizi gharama. Mtu haiwezekani anakwenda kutoa 10,000 anakatwa 1,200. Sasa hebu angalia, na akituma huyo huyo mtu anakatwa 250, kwa jumla anakatwa 450. 1450 huyo mtu anatuma shilingi 10,000. Sasa kampuni kama zinataka kuboresha huduma zisiangalie upande, ziangalie na jamii inanufaikeje na hii huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya biashara katika soko la bidhaa za chakula Mwenge jijini Dar es Salaam imeelezewa kudorora tangu kuondolewa kwa kituo cha mabasi cha Mwenge. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo Rashid Rajak amesema kuwa hali hiyo imeathiri biashara na hivyo ni vyema mamlaka husika zikasaidia angalau baadhi ya magari yakawekewa kituo tu cha kushusha abiria katika eneo la Mwenge ili kuepusha ukata kwa wafanyabiashara katika soko hilo.
Uondokaji wa kituo kwa namna moja umepunguza wateja kwa sura moja, kwamba tulikuwa tunapata wateja ambao walikuwa wakitoka kazini wanapitia hapa jioni wanapata mahitaji wakiamini kwamba usafiri wa kwenda makwao unapatikana katika eneo hili. Kama unavyojua kwamba hapo ilikuwa mwisho wa mabasi yaliokuwa mengi kutoka sehemu mbalimbali. Sasa wateja kama wale tumewakosa. Wateja wengine ambao tumewakosa ni wale ambao walikuwa wanakuja wananunua kwa ajili ya kupikia mamalishe pale. Wale sasa hivi tena nao hawapo tena kwa sababu wafanyabiashara waliokuwa wengi wameondoka, madereva waliokuwa wengi wameondoka. Kwa hiyo pia na sisi tumeathirika kidogo kwa namna moja au nyingine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.